What's up, what's up my people? Hii ni Crown Media na leo tupo kwenye updates za digital za Crown Media na mimi Alchama. Leo niko na KUSAH. Nakwambia kwamba kila kitu unachokifanya kinawezekana ni cha kijinga. Inategemea tu namna gani ambavyo mtu anaweza akalitafsiri, au sio? Hiyo I'm available sipatikani, lakini pia inaweza kupatikana kwa sababu unaweza kuwa ni mtu muhimu zaidi. Niko na KUSAH leo, atatueleza kwa nini kwanza amefanya ngoma na Sarafina. Siku hizo wanamuita Fina. Idea ya kufanya ngoma na Fina imekuja vipi?
Bwana, cha kwanza Fina ni rafiki yangu sana na ni mtu ambaye tunashareaga sana kazi, kusikilizishana na nini. Na tushafanya kazi before kama watu wanakumbuka, inaitwa Tam. So this time around nilikuwa nishafanya ngoma ya ujinga, nilikuwa nishamaliza kila kitu mwenyewe. Ila hapa kati nikafikiria, hebu tufanye collab. Tunafanya na nani? Siku moja kwa Defender akasikia ngoma akaipenda sana. Fina pia akatumiwa akaipenda sana, kwa sababu tukaona basi tuue ngoma ya ujinga na ifuate hii kwanza. Kwa hiyo tukaiua pale studio za Wanene, ndio hivyo ngoma imetoka ya.
Jambo gani kwenye mapenzi ambalo wewe unalikumbuka mimi kulifanya afu la kijinga kabisa?
Kukagua simu.
Ulikagua?
Mwanangu, hayo la kijinga hilo. Nikagua simu bana mpenzi wangu. La kijinga.
Sawa. Nimeona umemtumia mtoto, eh?
Yeah, no man.
Norman.
Yeah.
Unamkaribisha kwenye tasnia ya muziki baadaye asijakuwa surprise na hivi vitu, ama plan yako ni nini kumtumia mtoto katika video?
Okay, Norman ni kutaka tu kuwa awe active pia na mambo mengine pia. Unajua Norman ni balozi, ana maduka pia, sio anaelewa, lakini pia Norman anasoma. So nilivyoona vile anakuwa yuko kimya sana na vitu vyake kule vinasimama, anaingiza pesa nyingi tu na zinamsaidia kwenye mambo yake pia bwana Norman. So nikaona hii kuwa active pia inasaidia, lakini sitamruhusu mtu mwingine kumtumia, nitamtumia mimi mwenyewe kwa sababu najua sheria nilizompangia kwamba isiwe kwa nia mbaya kwa mwanangu, isifikie jamii vibaya, iwe tu ako active lakini mtoto fulani hivi kapoa. Yani sio tuna vitu viwe tu maacha, hapana. Yeah.
Siku hizi wasanii wengi wamekuwa kabla official video inaanza lyrics video.
Yeah.
Wewe unaona lyrics video zinavyoanza na official video inasaidia kupunguza baadhi ya gharama?
Yeah, inasaidia. Sio kupunguza baadhi ya gharama. Kama video itafuata inaongeza gharama. Sababu utafanya official video, utafanya visual ya audio, utafanya hiyo lyrics video, kwa hiyo gharama itaongezeka. Lakini kwa wale ambao wanafanyaga tu alafu kiacha lyrics yako imeondoka, unaacha na video, hiyo inapunguza sana gharama, which is sio perfect sana kwa msanii, kwa sababu msanii inabidi uwe na vitu ambavyo vinaongea kutokana na wewe ulipofikia. Sasa kaambia leo kakangu Alikiba kachukua tu ule hapo audio na itoa na lyrics yake nikaiacha. Ni msanii mkubwa sana, sasa tutategemea official video na inaleta ukubwa pia. Kwa hiyo inaongeza gharama pia sometimes, lakini pia inategemea mtu anaitumia vipi.
Wewe hii unaipokeaje? Kuwa kwenye tuzo ama kutokuwa kwenye tuzo, wewe binafsi unaipokeaje?
Mimi naipokea poa tu kwa sababu hadi nishai kutoa I Wish tuzo zikaja nikanyimwa. Na ni nyimbo ambayo iko trending namba 1 inapendwa sio Tanzania, nchi zote. Ila ikapewa nyimbo nyingine ya kawaida tu mimi nikanyima, na kwa sababu labda mtu ambaye kapewa bosi wake alikuwa kwenye kamati ya tuzo sijui nini. So mimi sijuagi, siaminigi sana kupitia tuzo. Ila nikipata nitashukuru, lakini kama amui umeona hatupo wala nini, na tuna enjoy, tunaachia kazi kila siku. Kwa hiyo mimi siamini sana kupitia tuzo kusema ukweli. Sababu mimi zenyewe tu labda zinanikataga.
Ladies and gentlemen, KUSAH na Fina ngoma yao ya ujinga inapatikana sasa hivi katika platform tofauti tofauti kokote huko YouTube, sio wapi, unaweza ukaenda na ukaiangalia ngoma hiyo na pia ukadropisha comment yako. Nilikuwa na KUSAH leo hapa Crown na amefanya interview kwenye The Throne. Lolote la kuambia mashabiki zako?
Bwana, mimi nachowaambia wenyewe wanajua watu wangu wa nguvu, mimi nawapenda sana kwa sababu wao ndo wamefanya mimi nimekuwa hapa. So heshima na kila kitu kinaenda juu yao. Yaani wao ndo kila kitu juu yangu, bila wao hakuna mimi. Mimi nawapenda sana watu wangu. Yep.
Hatuna la ziada mpaka next time. Mimi ni Alchama.